Goodwill na Jamii.
You lift me up high.
Za masiku na nini?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Jambo.
Haya, niambie mpya gani? Una mpya gani?
Na
Una mpya gani?
mpya sina, labda kama na wewe
Eh. Una afya, unaendeleaje afya yako?
eh?
Kwa sasa unaendeleaje?
Naam.
Kwa sasa hivi unaendeleaje?
Kwa sasa hivi hali inaendelea vizuri,
Na vizuri eh? Hali yako sio kama mwanzo.
hasa kama mwanzo. Namshukuru Mungu, si jambo. Naweza kujua kasimama,
Unaweza ukasimama pia.
kusimama siweza, lakini naweza kusukuma sukuma hivi.
Aidha kudema dema sasa.
Labda ajisukume tu.
Ndugu watazamaji wa makala yetu ya Goodwill na Jamii, leo tumekuja tena kumtembelea mzee wetu Mzee Mohamed Ali, ambaye mara kwanza tulishawahi kumtembelea na tukaja kwenu kuonyesha shida zake na matatizo yake ambaye mzee huyu alikuwa akisumbuliwa na ulemavu, na mpaka sasa hivi tatizo bado analo, lakini kwa maelezo yake yeye anasema ana nafuu mzee.
Naam, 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 naam,
Na tumeweza alikuwa na tatizo la choo, choo kimerekebishwa, lakini tatizo tu nyumba bado haijakaa vizuri.
naam,
Turekebisha choo, kumepatikana wheelchair kwa ajili ya mzee kuweza angalau kutoka nje. Alikuwa hamna godoro, anakaa katika godoro chakavu, godoro limepatikana.
sawa sawa,
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, na kitanda pia kimepatikana. Kitanda kiko ndani, lakini godoro hili hapa ni la kupumzikia, lakini ndani kitanda nacho kizuri na godoro analo zuri.
naam, ndio,
Na hapa amejipumzisha tu kwa muda, lakini tatizo la godoro na kitanda kama mwanzo halipo tena.
haipo tena.
Choo kizuri anatumia sehemu nzuri na wheelchair anayo.
Amin,
Kwa hiyo tunatanguliza shukurani kwa Mwenyezi Mungu na tunawashukuru nyote wadau ambao mmejitokeza kumsaidia mzee wetu Mzee Mohamed Ali.
amin, amin,
Hakuna malipo mtu apata isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kwa juhudi zenu kuweza kumsaidia mzee huyu.
amin, naam, amin,
Lakini kwa kuwa bado mzee ana mahitaji na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mzee kwa maelezo yake kwamba mzee anafunga, futari yake bado ni tabu, daku lake bado ni tabu.
naam,
Basi kwa yote ambaye ataguswa na tukio hili, ataguswa na mzee wetu huyu, basi aendelee kumsaidia.
naam,
Na vile vile nyumba yake bado haijakamilika, basi nyumba hii ni chakavu.
naam,
Kwa hiyo tunaomba pia wafadhili waweze kujitokeza kumsaidia mzee huyu kumjengea nyumba nzuri.
sawa,
Mzee Mohamed Ali, kuna cha kuzungumza labda kidogo kwa wafadhili wetu? Kwanza washukuru kwa hichi ambacho wamekifanya kwako, alafu kama una lolote la kueleza waweza ukawaeleza.
naam, naam.
Toa shukurani kidogo kwa wafadhili wetu.
Asanteni sana ndugu zangu
Sawa.
kwa kuniona na kunitembelea, nashukuru.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nawapa shukrani nyingi kwamba mmenitembelea na tumejua tatizo langu nini na maelezo yangu nini.
Sawa. Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atatuwafikisha ili tuweze kutimiza lengo letu.
Amina. Sawa.
Mungu atusaidie, amin.
Mzee ametutanguliza shukrani zake kwa Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wafadhili wote kwa kile ambacho kimetangulizwa katika msaada wake. Kwa hiyo tunaomba wadau wasichoke, waendelee kumsaidia huyu mzee katika hali yake ya maradhi, kwa sababu mzee anataka kulelewa, hasa hasa katika mwezi wa Ramadhani anaishi vibaya, anasema chakula kwake bado ni tatizo, na chakula ni muhimili mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu, kwani akili salama inatoka katika mwili ulio salama.
Ya mwanadamu.
Haiwezekani mzee akawa yuko salama mwili wake ikiwa mzee apate chakula kwa wakati, apate chakula futari nzuri jioni ambapo mwana aweze kushiba, ili na siku ya pili aweze kufunga katika kumwabudu Mungu wake. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Amin.
Goodwill na Jamii.